Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena katika siku nyingine. Siku ya leo tuna kipindi chetu cha kitabu cha dhahabu ambapo utakuwa nami mtangazaji wako Rebecca Dennis. Katika kipindi chetu kwa awamu hii tutakuwa tukiangazia kitabu cha Pambano Kuu, kitabu ambacho kimeteuliwa kuwa kitabu cha mwaka 2023 katika masuala ya usomaji wa vitabu vya roho ya unabii. Na siku ya leo mgeni wetu kwenye kipindi hiki ni Mchungaji John Nyaibago ambaye ni mkurugenzi wa huduma za uchapishaji kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru kuwa nawe hapa siku ya leo. Utatupa mwangaza wa utangulizi wa kitabu cha Pambano Kuu ambacho ndio kitabu cha mwaka huu, na yote haya tunafanya ili kumhusisha mtazamaji na kumvutia zaidi katika usomaji wa kitabu hiki.
Amen.
Kabla tujaendelea, tupate kuomba.
Tuombe. Baba Mungu wetu wa mbinguni, Mungu Mwenyezi, Mungu uliyetuumba wanadamu, lakini pia Mungu uliyetukupenda na kutukomboa kupitia kwa Kristo. Masaa haya tunakukaribisha uweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki na utusaidie kuelewa neno lako kupitia jina la Kristo. Amen.
Amina. Mtazamaji, tunaanza kipindi chetu kwa kuongelea kwa ujumla kitabu cha Pambano Kuu. Na swali langu la kwanza, mchungaji, mtu anaposikia kitabu cha Pambano Kuu anatakiwa aelewe vipi? Maana neno lenyewe tu mtu akikisikia, yani anaweza akaogopa kwa sababu ya jina la kitabu.
Asante sana, asante sana mtangazaji. Ni kweli kwamba kitabu kinaitwa Pambano Kuu, na pengine pambano ni hali ya lazima kuna pande mbili ambazo zinakuwa zinakinzana au zinapambana. Naposema pambano lazima kuna pande mbili. Sasa kitabu hiki kinaitwa Pambano Kuu kama unavyokiona ninacho hapa, kwa maana ya kwamba kinashughulika na pambano kati ya Kristo na Shetani. Kwa hiyo mpinzani katika pambano hili ni Shetani mwenyewe na majeshi yake, kama ambavyo Biblia inaandika katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Sura nzima hii, kitabu hiki kimeandikwa kwa muktadha pia wa kueleza nini maana yake hasa ili pambano lilivyoanza mbinguni na linavyoendelea duniani na litakavyokamilika hatimaye, na nani mshindi kwenye pambano.
Kwenye hilo pambano sasa.
Kwa hiyo kitabu hiki kinaitwa Pambano Kuu kwa muktadha tu ni kati ya kweli na uongo. Shetani ni baba wa uongo kama neno la Mungu linavyofundisha, na Kristo ndiye kweli na uzima kama neno la Mungu linavyofundisha. Kwa hiyo hapa kuna pambano la kubainisha ni nani, ni ukweli utashinda, ni uongo utashinda. Lakini kwa mujibu wa kitabu hiki tutajifunza kuona.
Sasa mchungaji, ni nini kinafanya hichi kitabu kinakuwa cha kipekee mpaka kuchaguliwa kusomwa kwa mwaka huu?
Ndiyo, kitabu hiki ni kati ya vitabu ambavyo vya roho ya unabii ambavyo vimevuviwa kuelezea hasa hasa Biblia, kijikita katika kitabu cha Ufunuo, Biblia, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli, kitabu cha manabii wakuu pia katika Biblia ambacho kinaelezea kwa upana zaidi kuona namna ambavyo pambano lilianza kama nilivyoeleza, lakini pia linavyoendelea sasa na hatimaye litakavyokamilika. Na kiukweli kitabu hiki kinakuwa cha muhimu sana kwa sababu ndio kitabu pekee kilichotunza historia namna pambano lilivyopambana, vipindi vya zama za kati, leo tunasema zama za giza, ambazo pia zilitokea kwa sababu ya vipindi tokea wakati ule wa mwanzo mpaka wakati huu, na hatimaye namna pambano litakavyoisha. Kwa kweli kinakuwa cha muhimu sana, ni cha msingi sana, kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa aidha anajua sasa au hajui, amezaliwa akajiunga na pambano hili. Unaweza kawa anapigana, anapambana katika pambano hili akiwa anapambana na Kristo au anapambana na Shetani.
Hapana, shetani.
Sasa kitabu hiki kinakuja kutusaidia ili tugundue au tujitambue au kituongoze kuchagua tupambane au tuwe maaskari upande wa nani. Ndiyo.
Sawa sawa.
Tumeona kitabu kinahusu pambano juu ya ukweli na uongo kati ya Yesu na Shetani, lakini pia tumeona kwa nini kitabu kinakuwa cha kipekee. Sasa mchungaji, kwa nini kitabu hiki kiliandikwa?
Asante sana. Kama ambavyo Biblia katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 nasema, neno langu, neno langu ni taa au ni mwanga wa njia zangu. Na kazi ya mwanga inajulikana kabisa ni kuongoza, angalau mtu anapotembea aweze kuona njia, asijikwae, asiingie mahali ambapo sio njia rasmi na akapata shida. Kwa kitabu hiki kinaandikwa kuja kwetu kwa uvuvio wa Mungu ili kituongoze kuchunguza maandiko, ili kituongoze kuelewa kwamba ni wakati gani ambapo ukifanya nini unakuwa uko kinyume cha Mungu. Ni wakati gani ukifanya nini unakuwa uko upande wa shetani, ambaye ni kama tulivyoona ndiye mpinzani wa Kristo katika pambano hili. Yeah, kwa hiyo ni nuru, ni kitabu kimeongozwa, kimeandikwa ili kituongoze kutembea katika nuru salama ambayo tumeichagua.
Hivi sasa siku hizi tunamjifunza Mungu kupitia maandiko ambayo yameandikwa na watu wa zamani kwenye Biblia, kina Musa, lakini pia kupitia vitabu vya Roho Nabii Ellen White. Sasa enzi za zamani watu wa Mungu walimjifunza Mungu kwa namna gani? Je, kuna maandiko yalikuwepo ama ilikuwaje Mungu akawa anaongoza watu wake?
Asante sana katika hili, labda ni nukuu kitabu cha kinaitwa Prophets and Kings. Kuna hivi vitabu viko kwenye series au viko kwenye mtiririko fulani, lakini cha nyuma yake kidogo ambacho kimetunza historia, ukurasa wa 4 wa kitabu hiki cha Prophets and Kings. Kina maelezo haya, anasema kabla ya kuingia katika kwa dhambi, Adamu alikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Lakini tangu dhambi ilipoingia, jamii ya wanadamu wamenyimwa fursa hii muhimu sana ya kuwasiliana moja kwa moja na muumba wao. Sasa kwa nini walinyimwa? Dhambi ilipoingia katika ulimwengu huu ilileta utengano, kwa sababu Mungu na dhambi haviwezi kukaa mahali pamoja. Mungu ni mtakatifu, lakini pia Mungu ni, Biblia inaeleza kwamba ni moto ulao. Kwa hiyo ina maana ya kwamba dhambi ilipoingia tu ilitenga uso wake, hawezi kuonekana moja kwa moja kwa mwanadamu mwenye dhambi sasa, ambaye dhambi imeingia kwake, akawa salama. Akawa salama. Ndio maana tutakuja kugundua hata Kristo alipokuja sasa kama Mungu hakuja moja kwa moja, ilibidi atwae ubinadamu, atwae mwili sasa wa binadamu ili ufunike ule uungu kwa namna moja au nyingine, ili iwe rahisi kukaa katikati yetu.
Okay.
Vinginevyo ilikuwa ni vigumu sana Mungu kuwa katikati yetu alafu tukawa salama. Ndio maana yake tu. Kwa hiyo kabla ya dhambi Mungu mwanadamu aliwasiliana, au tutakapokuwa tumetakaswa, dhambi imekoma maishani mwetu, bado tutakutana na Mungu na tutakaa naye uso kwa uso.
Na hii ni kwa sababu utukufu wa Mungu mwanadamu hawezi kuhimili, kwamba akiuona kama anavyoandikwa kwenye Biblia, kwa mwanadamu kuona utukufu wa Mungu lazima atakufa.
Ni kweli, yani ndio ukweli wote. Hebu fikiria mwanga. Mwanga tu huu wa kawaida unapoingia moja kwa moja kwenye macho na unaweza kufanya ukapofuka. Fikiria sasa mwanga mkali wa Mungu. Yani Mungu ni nuru, tena nuru kubwa. Yani hii mianga yote, jua na mianga mingine yote ni midogo midogo tu ambayo ina aksi kutoka kwenye uso wake. Sasa akionekana na utukufu wake kama ulivyo, hakuna kiumbe kinachoweza kuhimili au kusimama au kumwangalia Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana Mungu anakuja kwa tahadhari pia kwa mwanadamu anayempenda.
Sawa. Kwenye enzi za zamani kama ulivyosema, Mungu alikuwa anaongea moja kwa moja na watu wake. Hivi leo Mungu anaongea na sisi?
Asante sana.
Na kama anaongea na sisi, ni njia gani anayotumia kuwasiliana na sisi?
Asante sana. Sasa neno la Mungu linatuelekeza hasa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari 19 hadi 21 linatuelekeza maneno yafuatayo. Labda ninukuu moja kwa moja alafu nieleze. Anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapo pambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili ya kwamba hapo kwanza hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Fungu la 21 anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kutokea katika maandiko haya tunaweza tukasema ya kwamba siku hizi Mungu ananena na sisi kupitia kwa manabii wake, manabii aliyowachagua na akawavuvia kwa Roho wake Mtakatifu, wakaandika yale maneno yake, na ndiyo tunayapata yakiwa yameandikwa katika Biblia au katika roho ya unabii.
Mchungaji, hawa manabii wanaozuka sasa hivi na wana claim kwamba Mungu ndo anayetuvuvia mpaka ametuonyesha tunafanya hivi, wanaponya watu, wanaombea watu, unaweza ukatofautishaje kwamba huyu nabii kweli ametoka kwa Mungu na huyu nabii amejisemea mwenyewe kwamba anatoka kwa Mungu?
Asante sana. Sasa tutakavyoendelea kujifunza kitabu hiki kizuri cha Pambano Kuu kitaendelea kutufundisha. Lakini pia hata katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Biblia Isaya sura ya 8 na mstari wa 20, kuna maneno pale anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, basi kwa hao hakuna asubuhi. Nini maana yake? Ya kwamba nabii yeyote atakayekuja akadai ya kwamba amefunuliwa na Mungu, atapimwa kwa kigezo kikubwa sana cha neno la Mungu hili Biblia. Ndilo litakalokuwa kiwango cha kuweza kutuonyesha kwamba huyu nabii, maana asiposema sawasawa na kweli yote iliyotangulia kuandikwa humu, basi hatakuwa ameonyesha kwamba ni nabii. Kwa sababu kama Biblia pia inavyotufundisha katika Mathayo sura ya 24 na mstari, ukisoma kuanzia mstari wa 24 pale anasema nyakati za mwisho kutakuwepo na Wakristo wa uongo, kutakuwepo na manabii wa uongo ambao watakuja ili kuwa mawakala wa shetani. Sasa katika pambano hili kuu, kwa mawakala. Kumbuka nasema natumia neno wakala. Shetani ndiye mdanganyifu, lakini wao wanakuwa mawakala, watadanganya wengi. Watadanganya wengi. Kwa nini sasa tunasema hivyo? Kwa hiyo mtu atakapokuja akidai ya kwamba pengine ni nabii, lazima apimwe ya kwamba je, ile anayoifundisha anakubaliana na kweli yote ya Biblia? Je, waliotangulia waandishi wengine waliovuviwa, je, anakubaliana nao? Kama hakubaliani nao, basi tutakuwa na mashaka naye kwa vyovyote vile. Tutaona kama labda anafanya maigizo fulani tu hivi.
Sawa sawa. Hivi Biblia inaweza ikajipinga?
Si kweli, maana sasa Mungu hawezi kujipinga. Unajua kwa nini Mungu hawezi kujipinga? Mungu anajua mambo yote. Anajua kutokea mianzo yake mpaka misho yake. Kwa hiyo akifunua, na kwa kuwa Mungu ni wa kweli, hawezi kwa namna yoyote ile kusema leo hivi kesho akasema vinginevyo. Kwa hiyo ni either iwe ni nuru endelevu inayounga lile ambalo alishalisema au vinginevyo, kwa sababu hawezi kujipinga. Kwa kifupi, Mungu hajipingi. Na Mungu sasa akijipinga, basi ina maana sasa ni kama tuseme kwamba Mungu sasa hajui, lakini Mungu ni yote katika yote, anajua yote. Yaani yeye ndiye mwanzo, ndiye Alfa na Omega. Sasa hawezi kujipinga. Na hatujaona katika maandiko akijipinga.
Biblia imetaja kwamba Mungu ndo mwandishi halisi wa Biblia. Lakini kwa wakati huo huo kuna sehemu wanasema wanadamu ndio walitumika kuandika Biblia. Na Biblia hiyo hiyo nayo inasema Mungu aliandika amri 10 kwa chanda cha kidole chake. Sasa hapo kwa mtazamaji anayetutazama aelewe ni kipi? Je, ni Mungu ndo aliandika Biblia yote ama ni wanadamu ndo aliandika Biblia, ama kwenye Biblia Mungu aliandika tu amri 10 basi?
Asante sana mtangazaji, na labda nikurudisha nyuma kidogo kwa fungu ambalo tumelinukuu kutoka katika kitabu cha Petro wa pili 1:19 kuelekea 21, ya kwamba Mungu alichagua kutumia vyombo katika kazi yake. Unajua Mungu ni muumbaji. Na labda tuchukue mfano, yeyote mtu anapotengeneza kitu chake anaweza pia kuwa huru kukitumia anavyotaka.
Kwa namna nyingine ni kwamba Mungu ndiye alituumba wanadamu, na katika kunena na sisi pia amechagua kutumia wanadamu.
Okay.
Lakini kumbuka Biblia imetufundisha, hilo fungu limetufundisha kwamba wao wanatumika kama vyombo, wanatumika kama mawakala wa Mungu, lakini si kwamba neno ni la kwao.
La kwao.
Maana anasema, tulisoma hapa, labda nirejee tu kidogo.
Sawa.
Anasema wanadamu walinena yale waliovuviwa na Mungu. Yaani kwa namna nyingine ni sawa na kusema ya kwamba Mungu aliweka maneno yao katika akili zao. Mungu aliweka maneno yake katika midomo yao. Wao wakatumika kuyatamka, lakini neno sio la kwao, ni la Mungu.
Okay. Sawa. Maandiko matakatifu yanawezaje kuwa kipimo cha tabia kwa mwanadamu?
Asante sana. Unajua kama ambavyo tumesema, hakuna, labda nitumie kwamba labda hakuna mtu ambaye katika pambano hili ambalo tunasema lilianzia mbinguni, hakuna mtu mwanadamu aliyekuwepo wakati ule.
Yes.
Kumbuka hata uumbaji ulikuwa bado haujafanyika.
Ulikuwa bado huja.
Kwa hiyo ina maana lilianzia kule. Na hakuna mtu ambaye yuko kwa sasa hapa duniani ambaye aliwahi kwenda mbinguni. Kama ukitaka kwenda huko na ukawa mshindi, kwa vyovyote vile lazima ufuatilie kwa kina, hatua kwa hatua, ni nini Mungu anachofundisha, ni nini Mungu anachoelekeza, ni hatua gani. Unajua tunasema katika pambano au katika shindano lolote, katika vita yoyote ambayo ina pambano katika dunia hii, tuchukulie mfano majeshi. Kuna wakati majeshi yanapigana kati ya nchi na nchi yanapigana.
Nje.
Kuna makomando au kuna wale wanaita makomando wanaotoa maagizo na mwelekeo kwamba vita tufanye hivi ili tuweze kushinda.
Majenerali.
Kwa hiyo kwa kifupi, wale maaskari ili waweze kufaulu na kushinda lazima wasikilize kwa makini sauti ya kamanda wao. Kama wasiposikia sauti ya kamanda wao, basi ni rahisi sana wao wenyewe hata kugeuka kupigana wao kwa wao. Kwa hiyo kwa maana hii, kamanda wetu mkuu katika pambano hili ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo tumesoma ndiye kweli na uzima. Na kwa vyovyote vile, ili tuweze kushinda pambano hili ambalo linaelezwa hili kati ya uongo na ukweli, lazima neno la Mungu liwe ndio kipimo, ndio linalotuongoza. Na twako kulitii neno hilo tupate kuwa washindi. Ndicho kinachoelezwa. Kwa hiyo lazima liwe ndio kipimo. Neno hili lazima liwe ndio kipimo cha tabia, kwa sababu ndio linatuelekeza maelekezo namna ya kuishi mbinguni Yesu atakapokuja kutuchukua mara ya pili.
Sawa. Hapo kwenye kutumia neno sasa, tunawezaje kuwa wakamilifu kwa kutumia neno la Mungu, lakini pia kwa kitabu kilivyoeleza, kitabu cha Pambano Kuu, ni nini mtu anaweza kufanya ili aweze kuwa mkamilifu?
Sasa hapa kuna kitu kingine, ndugu mtangazaji, ambacho kinaelezwa ya kwamba nguvu ya neno. Unajua neno la Mungu tunapolizungumza ni tamko la kinywa chake. Na tunasoma hata katika mianzo ya uumbaji ya kwamba Mungu akasema ikawa. So, unakumbuka yale maneno ya uumbaji, Mungu akasema ikawa.
Yes.
Yaani neno la Mungu linaumba, linapotamka kitu na kinafanyika.
Kinakuwa.
Sasa ni sawa pia na anavyosema ya kwamba katika kitabu cha Biblia Yohana, Injili ya Yohana sura 17 na mstari wa 17, agizo ni kwamba Yesu anasema uwatakase na ile kweli.
Ni kweli.
Yaani maana yake uwatakase na neno lako. Na neno lako, neno la Mungu unapolipokea kama ambavyo limetoka kwa Mungu mwenye nguvu, ukalikubali, unaweza unashinda dhambi kwa lugha nyingine. Tena tukilifaa pia katika kitabu cha Zaburi ya 119 ukianza mstari wa 10 na 10 na 11 anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba unapolisikia neno la Mungu na ukalifuata, ndiyo njia hasa ya kukufanya kuwa mtakatifu. Yaani mtu hawezi kuwa mtakatifu kwa kusema nitakuwa mtakatifu. Hapana, lazima upate neno linalotakasa. Na neno linalotakasa ndio neno hilo la Mungu, ndio kweli ya Mungu. Na nini maana ya mtakatifu? Nini maana ya kuwa mtakatifu? Maana ya kuwa mtakatifu maana yake ni kuishi kwa kumfuatilia Mungu, ni kuishi kwa kufanana na Mungu ambaye ndiye mtakatifu. Na ili uishi kwa kufanana na Mungu, lazima upinge hila za shetani. Lazima upinge yale yote ambayo ni ya uongo yanayotokana kwa Ibilisi.
Mchungaji, tukiangazia katika upande mwingine kuhusu ufasiri wa Biblia, lakini pia kuna wale wanaofundisha. Kuna tofauti gani kati ya mwalimu na mfasiri?
Asante sana. Nilikuwa nafuatilia hapa. Mwalimu kama ambavyo ilivyo, mwalimu ni ambaye anatumia kitabu, anasoma, anaelewa, anafundisha, anaelekeza wanafunzi ili kufuata yaliyoandikwa, yaliyo ya kweli yaliyoandikwa. Na mtafasiri ni yule mtu ambaye ana ujuzi wa lugha, anayeweza kubadilisha lugha moja kwenda nyingine. Kwa mfano, anaweza kuwa na uwezo wa kuelewa lugha ya Kiingereza, lakini pia anaelewa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ina maana kwamba anaweza katafasiri pengine kwa maandiko, kwa kupitia kwa neno kwa neno, ili yule Mswahili atakayekuwa hawezi kusoma Kiingereza kuelewa, au amepata tafasiri sahihi kutoka kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni mtafasiri, anahamisha lugha moja kwenda kwa lugha nyingine kwa lengo la kumsaidia msikilizaji au msomaji kuelewa.
Roho Mtakatifu ni kipawa na yeye ndio anayeongoza watu katika uandishi wa Biblia kama tulivyoona hapo awali. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni nini hasa? Je, ni mwalimu ama ni mfasiri?
Asante sana, swali zuri sana sana. Sasa tunapojifunza maandiko matakatifu, tunaelewa ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kwanza, Roho Mtakatifu ukisoma katika kitabu cha Yohana Injili sura ile ya 16 inaeleza sana kazi ya Roho Mtakatifu kwamba ni kiongozi, ni anawaongoza watu kutoka kwenye kuwasadikisha ukweli ambao umeandikwa katika neno la Mungu, au anakaa ndani ya mioyo kushawishi na kuonyesha yani kushawishi mtu kwamba hii ni dhambi, na pia anawezesha kama kiongozi kwa mtu aliyechagua kutoka dhambini kumpokea Yesu Kristo, ambaye ndiye kiukweli ndiye mwenye uwezo wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuvuvia waandishi kwa ndani yao ili kuandika ile iliyo kweli sawasawa na neno la Mungu.
Na kulingana na kitabu chetu, ahadi ya Roho Mtakatifu ilikuwa inafahamika katika Agano Jipya. Je, ahadi hiyo ilikuwepo pia katika Agano la Kale? Yaani watu wa Agano la Kale walikuwa wanafahamu uwepo wa Roho Mtakatifu?
Asante sana. Sasa yani ukianza tu kitabu cha Biblia katika Mwanzo, Mwanzo ile sura ya kwanza tu, ule uumbaji tu inasema pale, anasema Roho wa Mungu akatulia. Yaani inaanzia pale Roho wa Mungu akatulia katika maji. Ndivyo Biblia inavyoanza sura ya kwanza ya Mwanzo ya uumbaji. Kwa hiyo kumbuka, Roho Mtakatifu ni Mungu katika nafsi ya tatu. Ni Mungu katika, yani ni utatu mtakatifu.
Ni Utatu Mtakatifu.
Yaani ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Sasa anaposema ya kwamba unaposema alikuwepo, ni kweli kabisa ya kwamba yani Mungu yupo tangu milele milele na milele na atakuwepo hata milele na milele. Kwa hiyo alikuwepo wakati wote. Kwa hiyo maongozi yote ya uandishi kutokea Agano la Kale, Biblia yote kama ambavyo tumesoma ilivuviwa. Manabii wote walivuviwa na Roho Mtakatifu katika kuandika Biblia. Kwa hiyo wa Agano la Kale na Agano Jipya na milele atakuwepo Mungu.
Unaweza ukajuaje kwamba unaongozwa na Roho Mtakatifu?
Asante sana. Swali zuri sana. Sasa kama ambavyo tumeanza kuona katika maandiko haya ni kwamba Roho akiwepo pia hatajificha. Labda tu ni nukuu katika kitabu cha Yohana Injili hiyo sura ya 16 mstari wa 13 anasema Roho huyo atakapokuja, tena anaongeza Roho wa kweli ataongoza awatie katika kweli yote. Nini maana yake? Roho wa kweli anatambulikana. Ukisoma pia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia ile mstari wa 19 hivi, utaona ya kwamba pambano ile lile pambano sasa. Pambano linaendelea, yani roho inashindana. Katika moyo wa mwanadamu kuna mashindano. Kuna mashindano kati ya kweli na uongo. Sasa utatambuaje? Yule roho anaelezwa kwamba yule anayeongozwa na roho wa kweli Kuna tunda la Roho linazaliwa katika maisha yake. Na tunda la Roho limeelezwa vizuri katika hiyo Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22 kwamba ni upendo, furaha, amani na nini? Na uvumilivu. Na ameendelea mpaka kwenye upole. Yote hayo litazaliwa tunda. Kwa hiyo huwezi ukaja unadai la kwamba mimi naongozwa na Roho, wakati huo huo huwapendi wanadamu.
Roho Mtakatifu.
Kwanza humpendi Mungu, huwapendi wanadamu, alafu huna kiasi, huna, yani lile tunda lazima lionekane kwa mtu ambaye anadai kuwa na Roho Mtakatifu.
Na kiasi. Tunda moja ama matunda yote kwa ujumla?
Si Roho ni mmoja. Kwa hiyo Roho akisha
Mtu anaweza akasema niko na Roho Mtakatifu alafu kinachoonekana ni upendo tu. Hana uvumilivu, hana kiasi, ni mgomvi.
likumbuke lile kweli yote.
No.
Kumbuka lile tulilosoma, atatuongoza tuweke katika kweli yote.
Kweli yote.
Kwa hiyo hata kama mtu yuko katika hatua za ukuaji, bado ataongozwa katika kweli yote. Anaweza kuwa ndio ameanza kupokea neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kumbuka neno la Mungu ni kama, yani Roho Mtakatifu huenda hatufunulii mambo yote kwa wakati mmoja. Yaani kwamba anakuja pa mara moja kila kitu kimekamilika.
Unajua kila kitu.
Hapana. Hata katika ni mfano wa kuzaliwa. Yesu akielezea habari ya Roho Mtakatifu pia katika Yohana Injili sura ya 3 ameeleza vizuri sana kwa kisa kile cha Nikodemo. Alieleza ya kwamba mbona Roho, kwa hiyo mtu akizaliwa na kuaje, anarudi kwa tumbo la mama yake? Hapana. Kuzaliwa kiroho ni sawa na upepo. Akatoa mfano ni upepo unaovuma. Kama vile ambavyo hujui upepo unakotoka na unakokwenda na nguvu yake, ndivyo vile vile ambavyo huwezi kutambua utendaji wa Roho Mtakatifu.
Unapokwenda.
Kwa maneno mengine ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu ni hatua kwa hatua tunakuwa. Yaani badiliko linaonekana siku baada ya nini? Ya siku. Na mwisho mtu anakamilishwa katika Mungu. Ndivyo anavyokuwa, ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tupo katika kipindi cha Kitabu cha Dhahabu ukiwa na mimi Rebecca Dennis, na leo nipo naye Mchungaji John Nyaibago. Tumeongelea utangulizi wa kitabu cha Pambano Kuu. Bado kipindi kinaendelea. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, hujachelewa sana. Bado tuko mwanzo kabisa wa kipindi chetu na kuna mengi ambayo tutazidi kuyaongelea. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu. Karibu sana. Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, tunaendelea na kipindi chetu na ni matumaini yangu unajifunza mengi na utaendelea kujifunza. Tumeanza kwa kuongelea Pambano Kuu ni nini hasa, tukaongelea kwa nini kitabu hiki kilichapishwa, lakini pia tukaongelea ni nini hasa kinafanya kitabu hiki kiwe cha pekee. Tumeangazia sehemu mbalimbali ikiwemo Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu, ni namna gani tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Tukaona pia ni namna gani Mungu anavyoongea nasi tofauti na alivyokuwa anaongea na watu wa zamani. Na hivi sasa tunaingia ndani kabisa ya kitabu kwenye swala la Biblia, hasa upande wa kutafsiri Biblia na mengineyo yatakayofuata. Karibu sana Mchungaji.
Ndio.
Naona kuna utafsiri wa aina mbili za Biblia. Kuna ile utafsiri wanasema usawa rasmi na usawa nguvu, ama formal equivalence na dynamic equivalence. Sasa katika utafsiri huu na usomaji wa Biblia na uelewa wa Biblia inakuwaje katika tafsiri hizi mbili?
Unajua kwenye kutafasiri, hata katika maandiko ya kawaida kuna wanaita paraphrase, yani unachukua maana unaeleza maana. Maana yani unachukua maneno kama yalivyo, lakini unaeleza muktadha au maneno kwa muktadha.
Muktadha.
Si kama nitakuwa naeleweka vizuri Kiswahili, kwa muktadha, yani si uchukui neno kwa neno.
Kwa neno kile ambacho mwandishi alitaka uelewe.
Unachukua maana yake context, au unachukua maana halisi ya kile kilichoelezwa, unakieleza, sio neno kwa neno.
Kwa neno.
Lakini kuna kutafasiri neno Unachukua neno kwa neno. Kwa mfano ukisema hapo mwanzo na neno na tafsiri nayo in the beginning, labda kama unaenda kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza
Kwa hiyo ni neno kwa neno, sentence kwa sentence. Unabadilisha tu lugha kutoka kwa lugha hii kwenda kwa lugha nyingine.
lugha kwenda ile unayotafsiri
Kwa hiyo inaleta tofauti ya kwamba kuna nyakati katika uandishi wa vitabu mtu anakuwa amesoma akapata uelewa wa jumla, alafu akaeleza nini kimo ndani ya kitabu.
kulingana na alivyoelewa yeye.
Ni kama hivi sasa tunavyoelezea habari ya kitabu hiki.
Kitabu cha Pambano.
Hatusomi neno kwa neno, isipokuwa tu tumesoma historia hii, tumesoma nini kilianza na makusudi yaliyoandikwa humu. Kwa hiyo tunaelezea sasa kutoka katika maneno yale ambayo tumesoma neno kwa neno. Lakini kama ingelikuwa ni kusoma neno kwa neno, ingebidi sasa nichukue kitabu sasa tuanze kusoma neno kwa neno kama ambavyo limeandikwa hapo.
Kupitia kitabu kabisa unasoma.
Nafikiri nimejitahidi kueleza, huenda tuendelee huko mbele, tuendelee kujifunza zaidi.
Sawa. Sasa ni mfumo gani unaofanya kazi katika kutafsiri Biblia ambao unatakiwa kutumika? Je, ni ya neno kwa neno ama ni context wanaosema kama alivyoelewa msomaji akatafsiri?
Asante sana. Pengine kabla ya kujibu moja kwa moja swali hili, ndugu mtangazaji, nisome katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 28 na mstari wa 10 kuelekea mstari wa 13, ni nukuu tu kidogo. Anasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ndivyo anavyosema, ndio mfano wa namna tunavyochukua utafasiri wa neno la Mungu. Kwa nini tunapata hili dondoo au nukuu hii? Ni kwa sababu Biblia kwa namna ilivyofunuliwa au kwa namna ilivyofunuliwa na Mungu mwenyewe, ni kitabu ambacho kinaeleza ukweli kutokea kwenye mzizi. Labda tungesema kutokea kwenye mzizi, kinaenda nao taratibu. Kwa hiyo nabii huyu alifunuliwa hivi kuhusiana na jambo hili. Kwa mfano tukichukua vitabu vya Injili, wameandika wote, Mathayo ameandika, Luka ameandika, Yohana ameandika, ndio vitabu vinaitwa vya Injili. Sasa kila mwandishi huenda alivyovuviwa kwa lugha, alitumia lugha fulani kuandika. Kwa hiyo ili uweze kuelewa fungu fulani sasa ambalo limo katika kitabu hicho, lazima ulinganishe Yohana aliandikaje, Luka aliandikaje, neno lile lile.
Marko
Unalilinganisha alafu unapata neno moja sahihi katika Biblia. Kwa hiyo Biblia inajieleza yenyewe. Biblia inajifunua yenyewe. Ukisoma fungu fulani mahali fulani tena Mungu amelionyesha kwa kulitafasiri kwa pale mbele, pengine kupitia kwa nabii. Kwa mfano sasa leo tunazungumzia vitabu vya roho ya unabii, sasa kikiwepo na kitabu cha Pambano Kuu. Je, hii ni Biblia nyingine? Hapana, hii sio Biblia nyingine. Isipokuwa Biblia ilivyoandikwa, kwa mfano ukiangalia vitabu vya Danieli na Ufunuo vimeandikwa kwa lugha ya kiunabii, lugha ambayo anaweza kuifafanua ni Mungu mwenyewe pia. Na hivyo kwa kupitia katika uvuvio sasa, kwa kupitia kwa huyu mjumbe wa Mungu au nabii Ellen G. White, Mungu alijifunua katika kueleza tafasiri sahihi ya Biblia, namna ambavyo tunapaswa kuelewa neno moja moja la Biblia.
Biblia.
Na kiukweli hivi hii ndio kazi ya vitabu vya roho ya unabii. Sio Biblia nyingine, isipokuwa vinaeleza nini kwa urefu Biblia inamaanisha nini katika tafasiri yake kwa usahihi.
Kilichopo ndani ya Biblia.
Maana ingeachiwa mwanadamu kutafasiri, kila mmoja angelikuja na matashi yake.
Yeah.
Angelikuja kama vile tulivyosoma neno alikutafasiriwa kwa matashi au kwa mapenzi ya mwanadamu, ndio maana yake. Hii ndio inatuongoza kupata tafasiri sahihi kabisa ya neno la Mungu. Maana nimalizie kwa kusema kama Biblia ingeandika na tafasiri yake, huenda ingelikuwa vigumu kubeba Biblia kupeleka kanisani. Huenda maana maandishi yake yani yangekuwa makubwa mno kiasi kwamba hata kwenda kanisani usingebeba Biblia.
Ingekuwa kubwa usingekuwa unabeba
Kwa hiyo ndio maana vitabu vikaandikwa vya roho ya unabii ili kusaidia kueleza tafasiri sahihi ya Biblia.
kilichopo ndani ya Biblia. Sasa kulingana na kitabu chetu tuna mapambano mangapi na yamegawanywa kwa namna gani?
Pambano ni moja tu. Labda niseme pambano ni moja tu kati ya kweli na uongo. Hatuna pambano zaidi kwamba kuna hili A, kuna pambano A, kuna pambano B.
Hatuna mapambano zaidi ya
Hapana. Maisha ya mwanadamu siku zote anapokuwa amezaliwa, anaanza kupokea neno la Mungu, neno la Mungu ambalo neno la Mungu linapokuja kwake linakuta kuna vitu amerithi, kuna vitu anavyo vya mazoea vya dhambi. Maana kwa asili tunazaliwa na urithi wa mwanadamu, wa wazazi wetu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu umerithi. Ndio maana wakati fulani mtoto akianza tu, hajawa mkubwa sana, lakini unampa kitu fulani, labda umempatia, ulienda sokoni labda ukanunua kitu ukampa, lakini ukinyoosha mkono kwamba naomba na mimi unipatie, anajikunja, anakataa.
Anakunja mkono kwamba ni wewe ndio
Yaani anasahau hata kama ni wewe umemletea kile kitu. Kwa hiyo sasa hiyo ni tabia sasa. Hilo ni pambano. Sasa ili aweze kushinda pambano hili inabidi kufanya mazoezi ya kufanya ukweli wa kutoa, kutoa, kutoa. Huenda mwisho wa wakati anaweza kuwa ameshinda pambano hili. Kwa hiyo hatuna mapambano A wala B, isipokuwa ni shetani yupo na pambano linaendelea maadamu hajaja kufa, yani Mungu hajaja kumwangamiza katika zile ziwa la moto, hajaja kumwangamiza.
Yes, bado hajaja.
Kwa kadri dhambi inavyoendelea kuwepo, tutaendelea kuwa katika pambano hili hili moja kati ya ukweli na uongo, kati ya Kristo na shetani.
Sasa mchungaji, ndani ya kitabu kuna ile iliongelewa wale watu wa zamani waliopigania haki, imani, wakauawa, lakini pia na hivi sasa kuna watu ambao kama Biblia imeandika kuna wakati wa tabu ya Yakobo unakuja. Hayo hayawezi kuwa aina ya mapambano kulingana na wakati ule na wakati huu, japokuwa wote walichokuwa wanapigania ni kutetea imani. Sasa hatuwezi tukagawanya tukasema kwamba watu wa zamani walikuwa na pambano la aina yao tofauti na hivi sasa pambano la aina yetu linavyoendelea.
Asante sana, asante sana kwa swali zuri. Ya huenda niseme ya kwamba shetani ni yule yule aliyeongoza haya mapambano dhidi ya watu wa Mungu, pengine kupitia kwa mawakala wanadamu, maana tumesema wanadamu wanatumika kama mawakala.
Mawakala wa Yesu.
Kwa hiyo anaweza kubadilisha mbinu ya kivita kulingana na mazingira yaliyopo kwa wakati huu. Zamani zile hakukuwa hata na simu hizi tulizo nazo leo, tulikuwa na teknolojia tulio nayo. Kwa hiyo anapokuja leo anaweza sasa hivi hata anaweza kutumia simu kama njia ya pambano lake. Ndio maana unasema siku hizi kuna pambano. Pambano likoje? Kwa sababu mtu anaweza kudanganya leo kwa sababu ya simu, unapigiwa simu kutoka mahali fulani na mtu pengine ndugu yako, na uko wapi? Uko wapi? Unasema mimi niko tu, labda nitoe mfano. Na siku moja nilikuwa kwenye basi nikasikia mmoja anapigiwa simu tukiwa jirani. Nauliza uko wapi? Nikasikia anasema niko Singida. Na anasema niko Singida, alikuwa hapa hapa tumeketi naye. Unaona sasa. Sasa kile chombo kinatumika leo. Shetani anaweza kukitumia kama chombo tu cha kudanganya. Lakini udanganyifu ni ule ule.
Ule ule.
Kama ambavyo umekutana na mtu mdanganye kwamba ulikuwa wapi? Nilikuwa tu hapa hapa karibu, kumbe ulikuwa mbali. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kwamba ni mbinu zinazobadilika kulingana na teknolojia na maendeleo ya wakati. Lakini shetani ni yule yule ambaye ameendeleza pambano. Lakini ukweli unabaki kuwa ukisoma sasa Biblia na kadri tukavyoendelea kujifunza kitabu hiki, kinaonyesha kwamba historia itajirudia. Itajirudia kwa maana gani? Kwa nini watu wa Mungu walilazimishwa waende kinyume cha dhamira? Wale walioiamini kweli. Adui huyu anayeitwa shetani sasa atatumia mawakala wakati unapofika tena. Tumia mawakala wale ambao hawaikubali kweli, kukandamiza uhuru wa dhamira au wa dhamiri kwa wale ambao wamekubali ukweli. Kwa hiyo atatumia hiyo kupitia kwa sheria na vingine ambavyo atavitumia ili kukandamiza wale waliokubali ukweli huu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hata leo hii tunaona kuna baadhi ya watu akimwamini Mungu, akiamini ukweli wa neno la Mungu, wakati mwingine anapata pambano hata kutoka kwa familia yake, kwamba hawataki ukweli huu, kwa hiyo yeye amechagua ukweli huu, kwa anakutana na pambano ambalo pengine kuna pambano mengine yanafukuza kabisa mtu kutoka kwenye familia. Kuna pambano lingine linafanya mume aliyeamini, mke aliyeamini anaachwa na mume wake kwa sababu ya kukubali yeye ukweli huu, lakini yeye hajaukubali ukweli huu.
Hajakubali ukweli.
Kwa hiyo liko katika muktadha huo na litaendelea hivyo, lakini historia inasema ya kwamba kwa wale ambao watakubali ukweli huu, mwishoni Pambano linapoelekea kadri tutakavyoona, tutakuta historia tena itajirudia. Kwa wale ambao watakubali, majeshi yake watakuwa mawakala wa Ibilisi kupambana, au basi kwa lugha fupi kutesa wale walio kukubali ukweli huu.
Ukweli. Mchungaji, historia ya kanisa inahusiana vipi na pambano hili kuu? Lakini pia matokeo, tukiangalia kuanzia zamani, matokeo yake ni yapi? Hasa ukija katika uchochezi wa ghadhabu ya shetani. Maana mwandishi kwenye kitabu cha Pambano Kuu aliandika kwamba ukuaji wa kanisa umechangia na umechochea ghadhabu ya shetani. Sasa ukuaji huu wa kanisa umechangia vipi, lakini pia matokeo yake ni yapi?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa kweli mambo haya yameandikwa katika historia. Labda tuanze tu katika Biblia, katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 ndipo ambapo tunaanza kuona unabii ukitangazwa juu ya pambano litakaloendelea. Labda ni nukuu kidogo, alafu tutaendelea na majibu mengine.
Sawa.
Anasema katika kitabu hiki anasema ya kwamba nami, yani Mungu anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Na kwa muktadha wa Biblia, mwanamke hapa anasimamia upande wa kanisa.
Kanisa.
Na anasema kati ya uzao wake wa mwanamke na uzao wa nyoka, ambaye nyoka hapa anawakilisha uzao wa shetani, anawakilisha upande wa shetani. Sasa anaposema ya kwamba inahusianaje hii historia, ni kwa sababu tangu mwanzo, yani dhambi ilipoingia tu, kulitakiwa kufanyika uchaguzi. Na bahati mbaya sana wazazi wetu hao wa kwanza Adamu na Hawa wakachagua kuwa kinyume cha Mungu. Kwa hiyo kinachotangazwa hapa kutokea kwenye huu nabii ni ukombozi sasa, ambao Mungu mwenyewe tena anawajibika kuleta ukombozi kupitia kwa uzao wa mwanamke, na kwa maana hii kupitia katika uzao wa kanisa hili la kweli ambalo tutalizungumza hapa katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, kwamba akazaliwa Mwokozi. Mwokozi akaja katika uzao huo na akapambana kwa ajili ya kuponda, kumponda, kuhakikisha kwamba anaponda huyo ambaye ni shetani sasa katika pambano hili. Kwa hiyo utaona ya kwamba ni historia imeanzia kule na historia imeendelea katika namna mbalimbali kama ambavyo tumeendelea kueleza, na itaendelea mpaka pale ambapo Yesu Kristo atarudi tena sasa, atakapokuja kwa mara ya pili. Maana tunasema kwa mara ya pili kwa sababu alishakuja kwa mara ya kwanza akapambana, pambano liliishia pale msalabani kwa yeye kuwa mshindi. Maana mpango ulikuwa ni kwamba afe na asifufuke, lakini Yesu alifufuka, na kufufuka kwake kwa nguvu za Mungu ni dalili ya kumshinda adui. Kwa hiyo alikuwa amemjeruhi shetani milele, na hukumu imetangazwa yake milele kwamba sasa shetani huyu amejeruhiwa milele, amepondwa kichwa, kwa maana kilichobakia kwa shetani tu ni maangamizi yake ya milele ambayo yatakuja kufanyika Yesu akija mara ya pili. Lakini sasa hivi hana tena nguvu, kwa maana nyingine hawezi tena kumshinda mtu wa Mungu ambaye anamwamini Yesu na anaendelea kutii neno la Mungu.
Mchungaji, ni njia zipi shetani anazotumia kuafifisha neno la Mungu ama kuafifisha kazi ya Mungu katika wakati huu wa sasa?
Aha. Sasa njia naweza nikasema kwa haraka haraka hapa ni kutumia mawakala. Labda tu kuna fungu moja la Biblia pia ambalo tumelisoma kupitia katika kitabu hiki, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa 10, anaeleza kwamba shetani ana hila. Kuna hila, kuna udanganyifu. Najua mtu wa hila anaweza kuwa anakuambia kwamba nakupenda, nakupenda, kumbe hamaanishi hilo. Huyu ni mtu wa hila. Akitoka hapo na amekwambia nakupenda, kumbe anaenda pembeni na kusema vibaya au anafanya vinginevyo. Kwa hiyo hizo ni hila, au anakuja kwa amejifunika. Ndio hiyo sasa, kwa mfano ambayo tumesoma kwamba leo hii tunakuta kuna watu wengi sana wanalihubiri neno la Mungu, si ndio?
Ndio.
Kuna wengi wanajiita hata ni manabii. Yani wanajitangaza kabisa kwamba ni manabii, wengine wanajitangaza kabisa kwamba ni mitume. Lakini ukiwasikiliza wanavyohubiri, wanahubiri kinyume cha kweli ya Biblia. Kwa mfano unaweza ukasikia mtu anasema kwamba okay, tuchukue mfano mmoja tu ambao tutaueleza pengine huko mbele. Unaona kuambia kwamba okay, Mungu ameeleza kwa mfano Siku ya ibada. Ni siku ya ibada ameitenga kabisa siku ya saba na ameieleza katika Biblia kwa muktadha. Lakini mwingine anaweza kuja na kuambia kwamba hapana, siku ya Mungu, siku yoyote ile Mungu ni siku yoyote ile Mungu amenani, siku yoyote ile. Sasa Biblia haisemi siku yoyote. Ila Mungu anasema ya kwamba akaitakasa siku ya saba akaitenga kwa ajili ya ibada. Yenyewe haisemi siku yoyote. Lakini mhubiri anakuambia siku haina maana yoyote, chagua yoyote ile. Sasa ukishaona mtu anakuhubiria anakuambia chochote kile ambacho kiko kinyume cha Biblia, basi unaelewa kabisa kwamba huyu anaweza kuwa wakala, anatumika sasa. Yeye mwenyewe sio shetani, lakini anatumika kama wakala wa yule mdanganyifu.
Ila
Maana anajificha, anakuja kwa jina la Mungu, lakini kumbe halihubiri neno la Mungu.
sawa sawa. Sasa mchungaji, kuna kitu kinaitwa shindano la kutisha limetajwa kwenye kitabu chetu cha Pambano Kuu. Shindano la kutisha ni lipi hilo?
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 anaeleza kwa nini inaitwa ni shindano la kutisha katika kipindi hiki. Basi nasoma hivi. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humu. Ole wa nchi na bahari. Na bahari kwa muktadha huu wa Biblia unabii, bahari ni maji mengi, kwa hiyo inawakilisha kundi kubwa la watu. Ole wa nchi, au kwa lugha nyingine tungesema ole wa wanadamu wanaokaa katika dunia, kwa maana yule ibilisi sasa ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Mwisho wa kunukuu. Sasa nini maana yake? Kwa nini inaitwa ni pambano kuu? Unajua hata timu za mpira zinapokuwa zinacheza kama umefuatilia mambo haya wakati fulani, ni kwamba kuna pambano lenyewe linaanza pale, lakini kuna wakati unaosikia sasa ni fainali.
Finali.
Sasa fainali kule sasa ndiko ambako kama kuna nguvu zote, kama ulikuwa na wachezaji wazuri waweke hapo sasa, maana hapo ndipo mahali pa ushindi.
Ndio
Nimeona wakati fulani hata zile dakika zinapoisha 90, kama hakuna aliyeshinda bado kuna penalty. Zinapigwa penalty kutafuta mshindi. Hapo lazima nguvu zote zitumike. Sasa kwa maana ya pambano kuu, kwa mujibu wa unabii tunaoongozwa na kutoka katika kitabu cha Pambano Kuu, tuko katika fainali sasa. Tunaweza tukasema tuko kwenye fainali, maana hapo alipo sasa shetani anajua muda uliosalia ni mchache tu. Ukisoma hata Biblia, dalili za nyakati zinatuonyesha kwamba Kristo amekaribia kurudi. Kwa hiyo anafanya kila linalowezekana ili aweze kushinda pambano, ingawaje hatashinda pambano kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana vita inakuwa kali, maana sasa na wakati mchache tu, muda si mrefu, hili litatangazwa imekwisha. Itakapotangazwa imekwisha, basi ina maana kila kitu kimeisha. Kwa hiyo kila mmoja yuko ngangali hapo. Kristo yuko ngangali, anapambana kwa mara ya mwisho, na shetani naye anapambana. Lakini habari njema kwa mujibu wa Biblia, Kristo ndiye atakayeshinda.
Pamoja na kwamba kusudi la kitabu cha Pambano Kuu, wakati tunamalizia kipindi chetu, sio kuleta ukweli mpya, lakini ukweli mpya kuhusu mapambano yaliyopita zamani, ama niseme ukweli mpya kuhusu ukuaji wa kanisa kipindi hicho cha zamani. Kuna umuhimu wowote wa kukumbushia kile kilichotokea wakati wa awali, kipindi kile cha zamani, ili kiweze kutupa mwanga wa namna ya kufanya vitu katika wakati huu wa sasa?
Asante sana. Labda ni nukuu hapa kidogo. Asante kwa swali zuri hili. Anasema kwa kawaida kazi ya historia. Nini kazi ya historia? Kazi ya historia ni kutukumbusha tunakotoka. Ni kukumbusha historia, inatukumbusha kama kuna makosa tulikuwa nayo huko nyuma, tulifanyaje. Inatukumbusha ili kurekebisha yaliyopo kwa wakati wa sasa. Kwa hiyo kazi ya historia na yale yaliyotokea kule nyuma yanatuambia kwamba mbinu zilizotumika, na je, hizi akizitumia mbinu kama hizo tutafanyaje katika siku zetu za wakati huu. Kwa hiyo kusoma kile kilichotokea kule mwanzo kinatuongoza vizuri tusifanye makosa yale yaliyofanyika kwa wakati uliopita.
Yalifanyika zamani
Kwa mfano, katika nyakati zilizopita alitumia hila hizo hizo. Tutakavyoona historia inaandika alitumia hila, akaanza kunani, watu wakabatizwa kwa uongo, wakaingia kanisani, vitu kama hivyo, na wengine wakaingia kwenye Ukristo, lakini kumbe yeye hakuongoka, hataki neno la Mungu, ila sasa ngoja aingie tu hapa ili unajua adui, Biblia inaeleza pia kwamba adui anakuwa mbaya sana anapokuwa ameingia ndani.
ndani, sawa.
Yaani ilikuwa ni ngumu sana. Kwa mfano, nyoka ni rahisi kumuua akiwa yuko nje, Lakini akishaingia ndani huko uvunguni amejificha mahali, sasa inaleta shida, maana hata hujui vizuri kichwa kiko wapi.
Huwezi kujua yuko wapi.
Kwa hiyo unahangaika namna ya pambano. Kwa hiyo tunaposoma historia tunaona kichwa, tunaona mahali alipoanzia. Na je, inaelezaje sasa ataingiaje katika kipindi hiki? Kwa lazima tuanze kuona alifanya nini. Na anapojirudia hata wakati wetu tunaona huyu ni yule yule aliyekuwa pale nyuma.
Alifanya hivi.
Ndio maana yake historia sasa. Kwa hiyo lazima tuisome yote. Na ndio maana katika Biblia tuna Agano la Kale na kuna Agano Jipya. Na mapambano lilianzia kule, tujue litamalizikaje.
Sawa. Mchungaji, neno lako kwa ajili ya mtazamaji.
Ya kwa kweli, kwanza namshukuru Mungu kutupatia kitabu hiki kinachoitwa Pambano Kuu. Neno langu ni kwamba Mungu ametupatia kitabu hiki. Nimkumbushe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ya kwamba ama unakubali au ukubali, kuzaliwa tu katika dunia hii uko katika pambano kuu kati ya ukweli na uongo. Nini kitakuongoza kuchagua iliyo kweli? Ni pale utakaposoma ukaelewa Biblia, ukaelewa nini kimeandikwa katika kitabu hiki kinachokuongoza kiukweli kubainisha ukweli na udanganyifu ambao adui anaufanya. Na utakuwa salama tu kwa kufuata ukweli utakaosoma katika kitabu hiki. Kwa hiyo wito ni kukichukua kitabu hiki na kukisoma ili uweze kuwa katika namna ambayo utakuwa mshindi kama Kristo mwenyewe.
Mchungaji Nyaibago, nashukuru sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi cha leo. Natumaini tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi kadri kipindi kinavyoendelea kwenda.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kipindi cha kitabu cha dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo. Endelea kufuatilia kipindi chetu katika vipindi vingine vinavyoendelea na vipindi vingine tutakavyokuwa navyo, tukiangazia kwa undani sasa kitabu cha Pambano Kuu, hasa kurasa zake zina nini, kurasa zake zinatufundisha nini watu wa sasa hivi, na ni kitu gani tunatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba pambano hili basi sisi tunatoka washindi pamoja na Yesu. Kumbuka ulikuwa nami Rebecca Dennis, mtangazaji wa kipindi hiki siku ya leo, na mgeni wetu katika kipindi hiki amekuwa ni Mchungaji John Nyaibago, mkurugenzi wa huduma za uchapishaji katika Jimbo Kuu Kusini mwa Tanzania. Mchungaji, tupatie ombi la kufunga.
Asante sana, tuombe. Baba Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru ya kwamba umekuwa nasi katika kipindi hiki muhimu siku ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia kukumbuka maneno tuliyojifunza, lakini ukambariki mtazamaji na msikilizaji aendelee kufuatilia, hasa kwa kusoma neno lako na kufuatilia katika kitabu hiki cha Pambano Kuu ambacho sasa kipo katika mikono yetu kwa ajili ya kujifunza. Tunaomba na kuamini kupitia jina lake Kristo. Amen.
Amina. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.